Kipenzi chake, kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeweza kufika siku ya leo, siku ya Yaumul Jumaa, ambayo kwamba ni siku kubwa kuliko hata siku za Idi mbili, ndugu zangu Waislamu. Hakika ni neema kubwa ambayo kwamba tunafaa kumrejeshea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu si katika ujanja wetu, bali kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awalan, usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla, wa man yattaqillaha faqad faza, kama qala Allah Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, wa qala aidan, inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza nitakuwa ni mwenye kuwahusia nafsi zenu, nikiwa wa mwanzo kujihusia nafsi yangu kwa ajili ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo falaha inapopatikana hapa duniani na kesho akhira, anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao kwamba wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ambao kwamba watakuwa wenye kufaulu, ndugu zangu Waislamu. Na katika aya nyingine anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna akramakum 'inda Allahi atqakum, hakika mkarimu miongoni mwenu yule ambaye kwamba ni mbora miongoni mwenu ni yule ambaye kwamba hakika moyo wake uko na takwa, unamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman lam yalbas thiyaba min at-tuqa taqallaba ghuryanan walau kana kasiya. Ndugu zangu Waislamu, yule ambaye kwamba hayuko tayari kuvaa vazi la uchaji Mungu, hayuko tayari kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, taqallaba ghuryanan walau kana kasiya. Mtu kama huyu, ndugu zangu Waislamu, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anageuka kana kwamba yule mtu ambaye kwamba anatembea uchi hali ya kuwa amevaa, ndugu zangu Waislamu. Fa amma mawdhu khutbatna al-yawma, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika ala takhafu wa la tahzanu wa abshiru al-jannata allati kuntum tu'adun. Ndugu zangu Waislamu, katika hii fursa ambayo kwamba tumeweza kupata kukumbushana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika tutakuwa ni wenye kukumbushana katika husnul atima. Maudhui yetu itakuwa mwisho mwema. Ni upi mwisho mwema? Ni vipi mwanadamu atapata mwisho mwema? Na ni zipi alama za mwisho mwema, ndugu zangu Waislamu? Basi ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Sa'd bin Sa'd radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu bil khawatim. Tukianza na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuelezea katika hii hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Sa'd bin Sa'd kwamba hakika kila maneno ama kila vitendo vinaangaliwa mwisho wake. Kila matendo ya mwanadamu yanaangaliwa mwisho wake. Ndugu zangu Waislamu, turudi katika hadithi nyingine ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Abdullah Abdurrahman bin Abdullah kwamba alimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, akisema. Ni hadithi refu, lakini utakuwa ni mwenye kukata kuanzia katikati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa wallahu alladhi la ilaha illa ghayruhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kwa kuapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba namuana kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba anafaa kuabudiwa, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainaha.
Ahli aljanna fayadkhuluha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia basi hawa watu muda wa dhiraa moja umebakia baina yake na kuingia katika jahannam, akawa mwenye kubadilika, akawa mwenye kufanya matendo ambayo kwamba ni ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na basi akawa mwenye kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno ambayo kwamba yafaa tuwe katika akili zetu, tuweze kutafakari kwamba je, mimi nafanya yapi ambayo kwamba yatanifanya niingie katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, ama mimi nafanya matendo gani ambayo kwamba itafanya niweze kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza katika aya yake akituambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhusia na kutuhimiza, enyi ambao kwamba mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tuqatihi, kiasi cha kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anatuhusia wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msije mkawa mwenye kuondoka katika hii mgongo wa ardhi hali ya kuwa nyinyi ni makafiri. Msiondoke katika hii mgongo wa ardhi hali ya kuwa nyinyi ni makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhusia tuweze kufa hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni kuhusia kuwa sisi tuweze kutafuta mwisho mwema. Ndugu zangu Waislamu, sisi ambao kwamba tupo katika huu mgongo wa ardhi leo hii, hakuna ambaye kwamba ni bora zaidi ya mitume, ndugu zangu Waislamu. Lakini mitume na manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameweza kuomba mwisho mwema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, katika dua moja katika dua zake anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tawaffani musliman wa alhiqni minas salihin. Hii ni dua ya Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba nifishe hali ya kuwa mimi ni Muislamu na nifufue unikutanishe na waja ambao kwamba ni waja wema. Ndugu zangu Waislamu, huu ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaomba mwisho mwema. Vipi mimi na wewe ambao kwamba tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Vipi mimi na wewe ambao kwamba tunaruka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia. Hakika walikuwa waja wema ambao kwamba wametangulia, wanaomba dua zao, Rabbana innana sami'na munadiya munadi lil iman an amanu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Hawa ni waja wema ambao kwamba walitangulia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia, anatuambia hakika walikuwa wanaomba Rabbana ghfir lana dhunubana, ewe Mwenyezi Mungu tughfirie maovu yetu, tusamehee maovu yetu, wakaffir anna sayyi'atina, na utufutie maovu yetu, watawaffana ma'al abrar, na utufishe hali ya kuwa sisi ni waja wema. Ndugu zangu Waislamu, au waja wema ambao kwamba wametangulia, kitu walikuwa wanadumu kwa kuomba ni kuomba mwisho mwema. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kuomba mwisho mwema, hakuacha kuhusia manabii maswahaba wake kuomba mwisho mwema, akawa mwenye kuwahusia wawe ni wenye kusimama katika dua hii, Allahumma rzuqna husnal khatima ya rabbil alamin. E Mwenyezi Mungu, tujalie mwisho mwema, tujalie mwisho ambao kwamba uliokuwa ni mwema, ndugu zangu Waislamu. Na hii ni dua ambayo kwamba pia sisi hapa tudumu nayo, kwa sababu hatujui ni vipi tutakuwa mwenye kuondoka katika huu mgongo wa ardhi, ndugu zangu Waislamu. Hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anatuhusia na kutuambia, inna al-ibra bil khawatim, hakika mazingatio ni katika ule mwisho wa jambo. Ndugu zangu Waislamu, sisi hapa leo hatujui kwamba mwisho wetu utakuwa ni upi. Tumeona wenzetu wakiondoka katika hii dunia, tunasema mashallah, hawa wametoka hali ya kuwa wameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Tuweze kudumu kuomba mwisho mwema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze kutujalia tukiondoka katika huu mgongo wa ardhi tuwe tunaondoka hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturidhia. Hakika ndugu zangu Waislamu, nitakuwa ni mwenye kukumbushana katika alama mbili ama tatu za mwisho mwema. Ndugu zangu Waislamu, ni vipi utaona mtu ndugu yako ameondoka katika hii dunia? Utajuaje kwamba huyu ameondoka hali ya kuwa ameridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ama utajuaje kwamba huyu hali ya kuwa amekufa katika hii hali, basi amekufa katika alama nzuri, alama ambazo kwamba ni za husnul khatima? Ndugu zangu Waislamu, tukianza na alama ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, an-nutqu bishahadati 'inda al-maut, ni mtu kutamka shahada inda kwa wakati wake wa kufa. Ndugu zangu Waislamu, alama hii ikitokea, ndugu zangu Waislamu, basi jua huyo mtu ameondoka hali ya kuwa ana mwisho mwema. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye kwamba maneno yake ya mwisho itakuwa la ilaha illa Allah dakhala aljanna, basi huyu mtu atakuwa ni mwenye kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni miongoni mwa alama za kuonyesha kwamba huyu mtu ameondoka katika huu mgongo wa ardhi hali ya kuwa ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama alama ya pili, ndugu zangu Waislamu, alama ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ma min muslim yamutu yawmul jum'a au lailatul jum'a illa wafahu Allahu fitnatul qabr. Ndugu zangu Waislamu, katika alama ya pili ni mtu kufa katika usiku wa Ijumaa ama mchana wa Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, ukiona mtu amekufa katika usiku wa Ijumaa, ile Thursday usiku wa mkia Ijumaa, huu ndio usiku wa Ijumaa ama mchana wake kwa kwamba tuko ndani leo hii, basi huyo mtu amekufa katika alama nzuri za kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika alama nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Buraida ibn al-Husayb radiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul mautul mu'min bi'arqil jabin, bi'arqil jabin, hakika mauti ya mtu ambaye kwamba ni mu'min ni kufa hali ya kuwa anatokwa na jasho katika kipaji cha uso. Ndugu zangu Waislamu, na hii imekuwa na alama ambayo kwamba watu wengine wakiona wanashtuka, huyu mtu ameondoka hali ya kuwa kuna uzito, hali ya kuwa amepambana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa mauti yalimpata, ndugu zangu Waislamu, alikufa hali ya kuwa jasho linamtoka katika kipaji cha uso, ndugu zangu Waislamu. Na hii ni miongoni mwa alama za mwisho mwema, ndugu zangu Waislamu. Ama alama nyingine, ndugu zangu Waislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara, am kuntum shuhada idha hadara yaqub al-maut idh qala li banihi ma ya'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika wa Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahid wa nahnu lahu muslimun. Ndugu zangu Waislamu, alama ya mwisho kwa kwamba tutakumbushana ambayo kwamba inaonyesha ni mtu ameondoka aliyekuwa ana mwisho mwema, ndugu zangu Waislamu, ni ule mtu ambaye kwamba karibu mtu anakata mauti, anaita watoto wake kuwahusia kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaita watoto wake kuwahusia kushikamana na swala tano, ndugu zangu Waislamu, bali si kuita watoto kuanza kuambia ni maacha akaunti ngapi, ni maacha magari mangapi, ni maacha shamba mangapi, ndugu zangu Waislamu, bali kumuhusia ama kuhusia watoto wake kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusimamisha swala tano na kulingamana na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hii ni miongoni mwa alama za mwisho mwema, ndugu zangu Waislamu. Ila ndugu zangu Waislamu, hizi alama zinaweza onekana kwa mtu ukadhani kwamba labda huyu mtu amepata mwisho mwema, ndugu zangu Waislamu. Lakini kinachozingatiwa, ndugu zangu Waislamu, huyu mtu akuwe na istikama, huyu mtu akuwe alikuwa ni mtu wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtu alikuwa ni mtu wa kusimamisha swala tano, huyo ndio utakuwa ni mwisho wake mwema akipatiwa moja katika hizi alama, ndugu zangu Waislamu. Maana kuna makafiri, kuna watu ambao kwamba hawaswali, Amekufa usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa, ama amepitiwa moja katika hizi alama, amepata mwisho mwema, bali ni mtu yule ambaye kwamba alishikamana na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa mwenye kusimamisha swala tano na akawa na istikama. Ndugu zangu Waislamu, sisi sote, ndugu zangu Waislamu, tumesikia visa mbalimbali, mtu amekufa hali ya kuwa anasoma Qur'an, mtu amekufa hali ya kuwa amesujudu, mtu amekufa hali ya kuwa anaadhini, mtu amekufa hali ya kuwa anasoma Qur'an ama anatafsiri Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, sisi wote tumesikia, ndugu zangu Waislamu, lakini tusichukulie kwamba ni jambo rahisi kwetu sisi kufa katika hizo hali. Ndugu zangu Waislamu, tusichukulie kuwa ni rahisi, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema man asha ala shay'in mata alayhi, yule ambaye kwamba ataishi katika jambo fulani, basi hilo jambo ndio atakufa ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, leo hii usidumu katika baa upotee kufa katika msikiti. Ndugu zangu Waislamu, leo hii usikuwe ni mwenye kunywa pombe ukatarajia kwamba nitakufa hali ya kuwa nimesujudu. Ndugu zangu Waislamu, bali kile ambacho kwamba unadumu katika ndani, hiyo ndio kitu ambacho kwamba utakufa kikiwa ni kitendo cha mwisho. Ndugu zangu Waislamu, leo hii wangapi wamesikia katika vyombo vya habari mtu amekufa hali ya kuwa anakunywa pombe? Haijatokea kwamba amekunywa mara moja na akakufa na hiyo pombe, bali alidumu katika hiyo pombe na akawa ni mwenye kufa katika hiyo pombe. Ndugu zangu Waislamu, hali kadhalika wewe Muislamu ukidumu katika msikiti, basi utakufa hali ya kuwa katika msikiti. Ndugu zangu Waislamu, ukidumu katika kuswali, basi utakufa katika kuswali. Ndugu zangu Waislamu, ukidumu katika kusujudu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mauti yatakupata katika kusujudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwenye kuishi katika kitu fulani basi atakuwa ni mwenye kufa katika hicho kitu kile ama hicho kitu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusikuwe ni wenye kufikiria kwamba mwisho mwema utakuja bila ijtihada za nafsi zetu, bali ni juhudi ya mafaa, ni juhudi ambazo kwamba yafaa tufanye ili mauti yatupate hali ya kuwa tuko katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawlan hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.